Jamii za wafugaji kaunti ya Tana River na Garissa zimeafikiana kumaliza uhasama uliokuwa unaanza kuibuka baada ya kauli za chuki baina ya jamii hizo kusambaa katika mitandao ya kijamii. Gavana wa Garissa Nathif Jama ameongoza wazee kutoka Garissa kuomba radhi kwa wenzao kutoka Tana River na kuahidi ushirikiano wa kimaendeleo baina yao katika kikao kilichofanyika mjini Hola, kaunti ya Tana River.
We had some misunderstanding following some clips, some recordings that were made by some of our elders in other parts, two of our elders in the past. Na mimi leo nimekuja ili nionane na wazee wa Tana River, wazee wa Oromo na Wardei, na tumekubaliana kwamba tumetoa pole. We have said that that will never happen again, na hatutakubali any kind of slander or any kind of abuse to our people, the Oromos and the Wardeis, who are our people. They are my people. They are our neighbors. Mtu hachagui jirani wake. They are our neighbors on both sides of the river. We are there. They are in my county. We have a lot of people from this Tana River who are actually doing business, who are living both even in the refugee camps and also in the host communities. So what we have agreed ni kwamba we will have a joint committee to work together on issues of development, on issues of employment, on issues of peace and cohesion. And therefore hii maneno tumemaliza, na mimi maombi yangu ni moja tu kwamba vijana wa social media, tafadhalini msisambaze zaidi, imetosha. It is too much. This is small, this matter, of course it was a serious slander, a serious statements made, but we want now to come off that. Like if the social media will just continue and continue to push it forward and to kusambaza zaidi, si mzuri.
Wazee wa Tana River wameeleza kuridhishwa na juhudi za wenzao kuomba radhi na kutaka ushirikiano mwema baina yao.
Mheshimiwa Gavana yeye mwenyewe alichukua jukumu kabla hata hajakuja hapa, akaongelesha viongozi ya jamii ya mashinani na viongozi ya utawala na wanasiasa, akaomba msamaha binafsi yake, na leo amechukua wazee wake wote wa jamii ya Ogaden community ya Garissa kuja kutoa msamaha ama apology ama kwa lugha yetu saben. Na sisi kama jamii ya Tana River tukiungana hapa na mheshimiwa tumepokea apology yake na tumewasamehe wote kwa roho moja, kwa ajili sisi ni Waislamu, ni jirani na ndugu moja, na tumekubaliana kwamba tuweke mikakati ya uwiano baina ya jamii hii ambayo kwamba wana practice pande yote mbili, pande hii pande hiyo. Tuweke kamati ya ambayo watakuja kuweka uwiano, ambayo watakuwa na mawasiliano kuhakikisha kwamba yale tumeyaongea na tumepatana hapa yametimizwa kwa pamoja.
Kulikuwa na maneno kati yetu na ndugu zetu Ogaden community ambao anaongozwa na Nathif Jama. Juzi tulipeana 14 days waombe msamaha, na waliomba msamaha na tumesameheana kama Waislamu na wandugu. Haya maneno, hiyo tension imeisha. Kwa hivyo yeyote alikuwa na nia mbaya ajue sisi wazee tumemaliza hiyo maneno yenu, tumeshikana mkono, tumeweka amani, tuendelee kuweka amani.
Alikuwa tumesikia mbaya sana, tumeudhika sana, lakini kwa uwezo wa Mungu hiyo maneno ya Excellency Governor ya Garissa amefupishwa, sababu Islamu kitu mzuri kusamehana.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.